Mashushi TV, kama ilivyoada ni Jumapili tulivu kabisa ambao tumekuja kumtembelea mchambuzi wa kabumbu Mzee Ngenje ambaye tuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo, hususan mechi ya jana ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young African. Young African kuondoka na alama 3 na mabao 4-1, ambapo tumeona Skudu Makudubela akatupia bao la 4, lakini Aziz Ki mabao mawili, huku Musonda akifunga goli matata kabisa. Tunakwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka Mzee Ngenje. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar Sahau. Mashushi TV ni wafungaji wa TV kamera. Tunafunga TV kamera kokote pale ulipo, TV kamera ambazo unaweza kuzicontrol katika kiganja chako, yaani kwa kutumia smartphone. Tukaongee michezo na Mzee Ngenje. Mzee Ngenje, heshima yako.
Asante. Vipi habari?
Na kwa tupe tathmini ya mchezo wa jana Mtibwa Sugar dhidi ya Young African. Unadhani Mtibwa alikosea hapa kupata adhabu ya magoli 4-1?
Kwanza nishukuru kuwa hai mpaka leo na kuongea na Mashushi TV. Lakini la pili nishukuru jana nimeushuhudia mpira wa Yanga dhidi ya Mtibwa Azam. Katika miongoni mwa vitu nilivyojifunza kwamba Mtibwa kama Mtibwa na Yanga kama Yanga zote ni timu na zina quality wake. Lakini bado tunazungumzia ule famous wa mpira miaka yote aiza siku zote huwa tunasema kwamba Yanga mimi nimeipa maua kwa usajili wa 22 23 kwamba yuko vizuri. Ni maana squad anaweza kuzibadilisha atakavyo mwalimu. Jana tumeshuhudia Spartacus ambazo za wachezaji walioingia kinyume na wale ambao tuliokuwa tunawazoea, sio akina Yao, akina Ucho, sijui akina, yani asilimia 90 jana wameingia wachezaji wazawa ambaye wa kigeni ni wachache. Sasa lakini fallback walizotuonyeshea uwanjani anatudhirishia Gamondi kwamba ana uwezo wa kupeleka kikosi kingine kwenda katika shirikisho Afrika ambaye tunasema Federation, lakini kikosi kingine kikaingia ligi NBC na wakawa bado wana current kubwa ya ushindi. Kwamba Mtibwa sehemu gani wameferi? Kwanza wameferi kwenye pumzi. Mtibwa kwenye pumzi walikatika, walicheza mpira vizuri kipindi cha kwanza mpaka dakika 25. Kwanza dakika kwanza mpaka 25 walicheza mpira kupishana kiasi kwamba mpaka baadhi ya wadau wengine walizungumzia kwamba leo Mtibwa hawataki kufungwa na leo Mtibwa wanataka kufunga, lakini kwamba wapi wamezidiwa? Wamezidiwa kwenye pumzi, kwamba asa pale Clement sasa alivyoamua kuonyesha zile return zake juu ya za madefender wa Mtibwa, wakafikia hatua ya kumsukuma ikazaliwa penalty. Tayari kikosi cha Mtibwa kikaama kimchezo, wakajua lengo letu tuzuie ili tukapate sisi goli, lakini tunatoka na hapa sasa, maana yake washatutangulia, tufanye juhudi ya kufanyaje, ya kuongeza lingine, yani maana yake kusawazisha. Mkuja ameshindwa, tunakwenda off time, kurudi tayari zile submission alizozipeleka mwalimu, kumpeleka Pacome, kumpeleka na Musonda, kumpeleka na Faridi, maana yake ametoka Clement, akaja akatoka Max, akaja akatoka Aziz Ki. Kwa hizo submission maana yake kwamba kazidi katoa wigo kidogo, kapeleka wigo ambaye wenye uzito wa kuzidi asilimia 25 ambaye waula mara ya kwanza. Sasa maeneo hayo Mtibwa kama Mtibwa naweza nikasema ni timu inayoshiriki ligi NBC, lakini formasi zake huwezi kufananisha na Young African ambaye bado ukweli mimi ninauzungumza ukweli kwa usajili wa Yanga 23 24 katika mashindano ya NBC sijaiona timu ya kufananisha na Yanga.
Hata Simba Sports.
Maana kusema sijaiona sio kwamba vilabu havipo. Vilabu vya mpira vipo, timu zinazoshiriki zipo na zinahitaji matokeo, zinahitaji mashindano, zinahitaji kutangaza ubora wake. Lakini nikiangalia press ya kazi ya jana ya Gamondi, maana yake kwamba wale katika ile first 11 ninayojua mimi ni wachache, maana yake kuna Diarra sawa, lakini mbele kuna Pacome naye katokea juu, lakini kuna Aziz Ki, kuna Max, ni first hiyo hiyo naikubali, lakini mbele kabisa kuna Clement Mzize.
Naye first.
Lakini hawa waliobaki wote
Wachezaji karibu 8 jana.
wote ambayo wachezaji waliokuwa waliopotea waliokaa benchi ni zaidi muda mwingi, lakini wamekuja kurifaba kijana na wamekuja kuonyesha kwamba sisi kukaa katika technical bench kule sio kwamba hatujui kucheza mpira, na hasa kama aina ya Mtibwa wale wana uwezo. Hata ile Diarra mwenyewe kashindwa kuchukua clean sheet yake jana kwa uzembe wake tu, ambaye mambo madogo madogo. Maana yake nikisema mambo madogo madogo, sijui kwamba niseme kwamba alikuwa ana returns sana kwa kuamini defender zake, umeelewa?
Anajiamini.
Mwisho akaamua naye atoke sana mpaka akaenda ndani ya 18 Inter. Sasa kwa sababu nao Mtibwa wachezaji wanao wazuri wenye kuangalia macho yao, wana keji mzuri. Baada ya kumwangalia Diarra katoka na ule mpira, watu wakushangaa tena, baada ya kudunda watu wakaunganisha.
Nasikia kwamba ile ilitokea faulo pale katikati, watu walikuwa wamezubaa.
Faulo ni mara ya refari ambayo mimi miaka yote nasema au kila siku huwa nasema kwenye hizi press za Simba na Yanga, mara nyingi watu wanayeharibu mpira, maana mwenye mpira wake ni refari. Yaani refari ndio mwenye uwezo wa kuambia Watanzania kwamba leo kuna mpira wenye ubora wa aina gani, wa kiwango gani, bi maana kwamba yeye anaendaje kusimamia sheria 17. Lakini pia kwa eneo hilo hilo bado refari, nikiangalia eneo alilokuwa refari na ile sehemu alipoumizwa aidha ilipotokea ajali sawa ya beki wa Yanga, naweza nikasema inawezekana hata yeye asione kwa aina ya ile faulo, kwa sababu wapo kwenye mikimbio na mikimbio ile kwamba huyu ambaye aliyokuwa anaenda ku understand mpira na ile center ambaye aliyosimama kwamba kuangalia kwa kusubiri mpira ile aje kucheza, yule kaupitia. Sasa miongoni mwa kupitia mkono kamgonga, ni kweli ni faulo, lakini je, kwa kile kipande alichokuwa refa, je, anaweza akaona kiuhalali na kiuwazi? Kwa hiyo eneo hili sitaki kumhukumu sana refari, ila hukumu yangu mimi ipo kwa golikipa kwamba piga ua, haiwezekani kutoka golikipa nje ya 18 aidha katika squat za 18. Bi maana utakuwa unajipunguzia ufalme wako, maana ufalme wa golikipa ni clean sheet. Sasa na unavyosikia kwamba medali za kipa anachukua ni kipa bora, ubora wa kipa ni nini? Kuto kufungwa, kupata clean sheet katika mchezo wa dakika 90. Sasa kimfano kama pale kishapoteza clean sheet zake, umeelewa? Sasa hivi vitu vinatakiwa kama ni golikipa, kama mchezaji mkubwa, anatakiwa aangalie hili ambalo tunayoyaongea kwamba hivi vitu vifanywe kazi kwa kina. Lakini nikizungumzia aina ya press wa mchezo wa jana, Yanga alikuwa juu kila idara, alikuwa yupo juu kila idara, na huwezi amini kwamba pengine wachezaji hawa ni wachezaji wale ambao walikuwa wamekaa sana nje ya mchezo.
Tukasema hawana match fitness.
Mfano.